Amen.
Mimi nilikuwa na hali mbaya. Jumapili Victoria alikuja kanisani, mimi nilikuwa nimeenda nilikuwa na nafua. Aliporudi nyumbani akasema, mama mtumishi kakwambia ukachukue mchanga pale ofisini kwako.
Sogea kabisa huko.
Kuna vitu vimewekwa.
Akakwambia mtoto wako mchungaji kaniambia kachukue mchanga pale kazini kwako.
Mchanga ofisini kwako, kuna vitu vimewekwa. Nikamwambia sawa. Ile Jumatatu nilivyoenda nikazoa mchanga nikamletea Viki akaja nao hapa.
Ndio.
Jumanne asubuhi nilipofika sikumwaga ule mchanga. Nikamwaga jioni ninapotoka.
Jioni unapotoka.
Nikamwaga. Nilivyomwaga nikaondoka.
Kaondoka.
Kesho yake asubuhi nafika tu nikaanza kuumwa.
Ulipofika tu pale kazini kwako ukaanza kuumwa.
Nikaanza kuumwa. Lakini nikawa najikaza najikaza najikaza.
Yaani ukawa unajisikia nini?
Yaani mwili wote hauna nguvu, sina amani.
Mwili wote hauna nguvu, huna amani.
Wakatokea vijana wawili wakaanza kuleta tu fujo tu. Nikamwambia niacheni najisikia vibaya, lakini tukapigizana kelele pale yakaisha. Lakini muda unazidi kwenda nazidi kuwa na hali mbaya. Ikafika mpaka muda saa 12. Nikaomba watu wanisaidie kufunga ofisi.
Yaani mpaka watu wakusaidie kufunga ofisi.
Mimi nilishindwa kufunga.
Hali mbaya.
Nikachukuliwa bodaboda nikarudishwa nyumbani. Nyumbani kufika tu nikalala mlangoni.
Mlangoni tu.
Nikamwambia Viki, yaani najisikia vibaya sana. Viki ananiambia nimpigie mtumishi, akasema hapana.
Ndio.
Kaniletee Marafini ninywe, nahisi homa.
Marafini. Ukanywa bila kupima.
Bila kupima, maana nilikuwa na hali mbaya sana. Nikanywa nikalala. Nilivyolala kesho yake asubuhi ndio jana, hali kama mbaya sana. Kuna mama mmoja ambaye anafanya naye biashara pembeni, wa kwanza kupiga simu. Nikamwambia Viki, pokea simu, mimi siwezi kupokea simu. Mamako anaendeleaje? Au ana hali ngumu mbaya sana?
Yule unayefanya naye biashara yule.
Yeye mama tuko pembeni.
Anauliza, anasubiri kifo, ataambiwe kifo. Ehe.
Mama yako ana hali mbaya sana.
Ehe.
Akamwambia hapana, mimi si mtu, namsikia anavyoongea. Mimi si mtu, nimeweka pembeni.
Ehe.
Mama kalala. Ah, sawa. Nitakupigia simu baadaye. Kaambia sawa.
Ndio.
Nikatoka tulipokuja kanisani, kwa kweli jana nimekuja kanisani na hali mbaya mbaya.
Ndio.
Yaani sikutegemea kama nitafika hata kanisani. Nilikuwa na hali mbaya.
Joto limepanda mwili mzima.
Joto kali, yani sielewi. Maombi yameendelea hapa, nimeendelea. Nimerudi nyumbani. Tunafika tu nyumbani nimekunywa tu uji. Yule mama akapiga simu tena.
Akapiga tena. Jamani, pigeni Yesu makofi. Watatafuta habari zako, lakini majibu yao yatawashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga tena simu.
Akapiga tena simu. Viki akawa amepokea tena. Vipi mamako anaendeleaje? Mama yuko salama au amezidiwa? Hali yake ni mbaya sana. Akasema mama hajazidiwa. Sema mimi simu tu nimeshika mimi. Ah, sawa, kama na hali mbaya tuambizane. Akaambia sawa, hamna shida. Mimi nikaendelea kulala. Kwa kweli usingizi leo nimelala kwa amani, ambaye juzi sikulala.
Pigeni Yesu makofi jamani.
Na asubuhi nimeamka mwenyewe, nimeenda kuoga, nimemaliza mwenyewe, nimekunywa uji vizuri tu mpaka saa hizi nimetembea kutoka kule hadi hapa.
Mwenyewe. Jamani, pigeni makofi. Jana mtumishi pale Pastor Ima alikwambia simama sana.
Amen.
Jamani, huyu mama alikuwa anafanya zake kazi. Siku moja akaja mtoto wake nikamwambia, wewe, nimeona maono kazini kwake. Nilikuwa nimeona maono umetegeshwa roho ya kuparalyze pale mlangoni. Yaani nilikuwa kwenye maombi usiku na kuona kabisa unaenda pale una paralyze. Nikasema, ha, kitu gani hiki? Asile hali, yaani kuna mtu anakuja nyuma yangu, mbele yangu ananiziba, eti ananiletea gari la mwendo kasi. Sasa nawaza, hili gari la mwendo kasi lina kazi gani? Nikakemea kemea. Nikamwambia Viki, mwambie mama yako achukue mchanga kazini kwake. Angalia kilichofanyika. Pigeni Yesu makofi. Mwambie baba yangu anaona.